Tumekuja kuangalia ni namna gani tutaboresha makazi haya yafanane na nyumba nzuri ambazo tulikuwa tunaishi au tungependa kuishi. Kwa hiyo serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imetupa jukumu la kuhakikisha ustawi wenu unastawi. Nimetembelea maeneo ambayo mnalala, nimetembelea maeneo ambayo mnaenda kwa ajili ya stara, lakini nimeona jiko. Kwa hiyo serikali itatoa fedha kwa ajili ya kuboresha kwanza makazi yenu.
Yana wazee 20, wazee hao watano ni wanawake, wanaume ni 15. Makazi haya yamepata mafanikio. Kuna mafanikio ambayo yamepatikana. Mafanikio ambayo yamepatikana kama hivi sasa hivi tuna mradi wa mbuzi, tuna mradi wa ng'ombe, tuna mbuzi vile vile 29. Tangia nimefika hapa nashukuru nimepata ushirikiano kutoka ofisi ya DMO kipindi cha mlipuko wa ugonjwa wa corona. Kwa kweli niwashukuru sana. Nimshukuru mkurugenzi, nimshukuru na timu yake. Watu wa afya na wataalamu wengine waliweza kufika katika makazi haya, waliwapa elimu wazee kuhusiana na ugonjwa wa uviko 19 na wazee wote walipatiwa chanjo.
Sisi halmashauri tumekuwa tukifika hapa mara kwa mara kufanya yale ambayo tulikuwa tukiyaweza kwa nafasi yetu kama halmashauri, lakini ujio wa katibu mkuu leo umetuongezea nafasi ya kufanya zaidi ya pale tulipokuwa tukifanya. Kwa hiyo tunawaahidi kwa kupitia msimamizi wa kituo Dada Mwamvita, tutakuwa tunafanya ushirikiano wa hali ya juu sana, na tutafika hapa kuhakikisha kwamba kila linalotakikana kufanyika, sisi halmashauri mchango wetu utakuwepo na kuhakikisha kuwa ustawi wenu wazee wetu unaendelea kuimarika na kuboreka na ikiwezekana zaidi ya hapa.
Na wenzake wote na timu yake tuambie kule kwa wazee kule kunapendeza sana, ni wazuri sana. Na wewe pia hebu jaribu kufika ukanyage pale waone wazee walivyochangamka pale. Wapendeza nao wafike hapa.